Naitwa Meshaki Mubelwa Kitunzi, ni mratibu wa taasisi ya Habari Development Association. Tungeomba tueleze kwanza lengo letu la sisi kuwaiteni hapa. Tumewaita kwa ajili ya kutoa tamko la amani, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Na katika mpango wetu huu kuna mambo mengi ambayo tumelenga kuyafanya. Mojawapo ni kuzunguka nchi mzima, mikoa yote, tukihamasisha amani. Tunahamasisha amani kwa nia moja tu, kuendelea kulinda mshikamano, umoja na utulivu hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, Habari Development Association ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayoundwa na waandishi wa habari, wafanyakazi wa vyombo vya habari na wadau mbalimbali wa maendeleo, yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam, na imeanzishwa kwa malengo ya kuhabarisha, kuelimisha wananchi kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Habari Development Association ni taasisi huru ambayo haifungamani na upande wowote kisiasa. Tunatoa wito kwa wananchi pamoja na wanachama wa vyama vyote vya siasa kupuuza kauli hizo zinazotolewa na baadhi ya wagombea ili kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu, kwa sababu machafuko yakitokea wao ndio watakaoathirika. Taasisi ya Habari Development Association inapenda pia kuwaasa waliokuwa wagombea katika hatua za awali ya uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM ambao hawakufanikiwa kupitishwa na vikao vya chama hicho kuwa wawe na subira. Tunaamini kuwa maisha yataendelea kuwepo hata baada ya uchaguzi, na hivyo hakuna sababu ya kuhama vyama vyao na kuibua mifarakano, hatimaye kuhatarisha amani na utulivu wa nchi yetu. Aidha, tunatoa wito kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na watendaji wake wa ngazi zote kuzingatia katiba, sheria, kanuni za uchaguzi ili uchaguzi uwe huru na haki. Pia tunatoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama viwe makini na wanasiasa wanaotaka kuleta vurugu wakati huu wa uchaguzi kwa maslahi yao binafsi. Ndugu wanahabari, wote ni mashahidi wa namna ambavyo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akisisitiza umuhimu wa amani, utulivu na mshikamano ili kuenzi juhudi za waasisi wetu taifa letu. Mara kadhaa amenukuliwa akisema kuwa atahakikisha uchaguzi unakuwa wa huru na haki, huku akisisitiza vyama vyote kufanya siasa za kistaarabu. Kutokana na kuwepo kwa viashiria vya uvunjifu wa amani na utulivu wa taifa letu kama tulivyoeleza hapo awali, taasisi yetu kama balozi wa amani imedhamiria kuzunguka nchi nzima na kuhamasisha amani katika kipindi cha uchaguzi. Aidha, tumeweka utaratibu mzuri wa kupokea taarifa zote ambazo zitaonekana zinahatarisha amani wakati wa uchaguzi ambazo zitakuwa zimetolewa na wanasiasa. Taarifa hizo zitawasilishwa katika ofisi zetu zenye mamlaka ya kusajili na kulea vyama vya siasa, mfano ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini, ili aweze kuchukua hatua za kisheria kama ataona inafaa. Taarifa hizo zitakazoambatana na vielelezo vyake vyote vya ushahidi zitakuwa zikipokelewa kupitia mfumo wetu rasmi wa mtandao wa mawasiliano. Taasisi yetu imeandaa kituo maalum cha ukusanyaji taarifa na habari za uchaguzi, yani Information Center, ambapo kazi yake kubwa itakuwa ni kukusanya habari na taarifa ili ziweze kuwasilishwa katika mamlaka husika kama tulivyoeleza. Taasisi ya Habari Development Association imedhamiria kuwa balozi wa amani na mwangalizi huru, yani independent observer, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Nia na madhumuni ya utaratibu huu ni kuhakikisha jamii ya Watanzania inakataa mbinu zozote chafu zitakazokuwa zikilenga kuchafua amani na utulivu wa nchi yetu, zitakazokuwa zikifanywa na baadhi ya wanasiasa wasioitakia mema nchi yetu. Aidha, tunashukuru uongozi wa mkoa na wilaya ya Iringa kwa kutupa ushirikiano katika dhamira yetu hii njema.
Na tunachukua nafasi hii kuomba ushirikiano katika mikoa mbalimbali ambapo tutapita tukihamasisha amani. Tunawasihi wananchi na wadau mbalimbali nchini kuitumia njia ya kutupatia taarifa zitakazokuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani na kuleta vurugu. Njia hiyo ni namba ya mawasiliano ya WhatsApp ambayo ni 0737 55 08 66. Mwananchi atakayepata taarifa zenye kulenga kusababisha uvunjifu wa amani wakati wa uchaguzi ambazo zitatolewa na wanasiasa atatakiwa kurekodi video na sauti na kutotumia ili ziweze kuwasilishwa panapohusika. Ni matumaini yetu kuwa Watanzania na wapenda amani wote nchini wataungana na sisi katika dhamira hii njema ili tuweze kuvuka salama kipindi hiki cha uchaguzi na kuendelea kuwa na taifa lenye umoja.